Mimi naitwa Mbiola Kabiona Levis.
Na hapa tunakuta katika kijiji cha Katungulu ambapo kumekuwa na uzinduzi ya Hotel Katungulu. Unakuwa mwaliko hapa, nini unaweza kutuambia kuhusu na uzinduzi huu wa hoteli hii hapa kijijini Katungulu?
Asante bwana mtangazaji, nashukuru kwa swali lako. Nasema kwamba mimi ni mwalikwa rasmi hapa kwa sababu ya kwanza mimi ni mjomba wake wa kijana huyu ambaye amejenga hoteli hii. Ambacho kinaweza sema ni kwamba huyu kijana amepata mawazo nzuri sana ya kuendelesha kijiji hiki, kwa sababu parmi ma critères za kuleta development mu kijiji, hoteli iko parmi mu ma critères za kuendelesha kijiji. Na hiyo tunashukuru sana kwa kijana huyu kwa kupata hiyo mawazo ya kuleta au kwa kujenga hii hoteli hapa Katungulu, kwa sababu italeta maendeleo. Sababu yeye yuko nje ya nchi, na kama yuko nje ya nchi, wakati anafanya kitendo hichi ni lazima kule ambako yuko anapaswa kujua ya kwamba watu wametaja jina langu, mimi ndio nimefanya kitendo kama kile kijijini kwetu. Na hiyo ni sababu mojawapo imetuma sisi tunasema tumesikitika kusikia watu hawataje jina la mtoto ambaye amefanya kitendo hicho, ambaye anaitwa kwa jina la Gilbert Baombwa Jamson.
Unakuwa na neno la kusisitiza kwa kumalizia?
Neno la kusisitiza ni kwamba hoteli hii ambayo ni ya kwanza hapa kijijini Katungulu ni hoteli ambayo inaleta maendeleo hapa Katungulu. Lakini tumesema ya kwamba isikie kuwa ni chanzo cha magombano katika familia, sababu watu ambao wanaishi kijijini wana tabia zingine ambazo ziko tofauti na watu ambao wanaishi mjini. Sababu ni kila mtu ambaye atakuwa amepata mgeni anasema ya kwamba nitampeleka kule kwa ndugu yangu fulani. Wanakosa kujua kama hii ni business, ni fasi ambayo ya kutafuta pesa ambazo zitasaidia hivyo hivyo hiyo familia moja. Na hiyo ndo ambayo tunaweza sema ya kwamba watu wasikuwe na tabia zile za kurudisha wengine nyuma, na tunasonga kwa maendeleo. Hoteli hii inakuja kwa kuendeleza kijiji, sio kuwa tena isikuwe kitu ambacho kitarudisha familia nyuma. Mtu anakuja hata kama ukuwa ni ndugu, unaleta mgeni, unalipa pesa. Na hiyo ndio ambayo tunaweza malizia kusema, ndugu mtangazaji.
Sombele wageni, sombele, karibu wageni, karibu kwenye hoteli yetu itwayo Katungulu, ipatikanayo kijiji Katungulu. Karibu wageni, karibu kwenye hoteli ya kisasa yenye usafi, huduma nzuri, hewa nzuri. Karibu baba, karibu mama, kwenye hoteli bora, karibu wageni, hoteli Katungulu yenye usalama. Tonde wao salama toba milo wana bochwa zone ya Fizi ese yose babochwa selele ilongo elelo e babondo e ilongo eleno e babondo e. Tonde wao salama toba milo wana bochwa zone ya Fizi ese yose babochwa selele ilongo elelo e babondo e ilongo elelo e babondo e. Ntonde wa osala mboka tongolo obikabimo eta weto mwana Gilbert ichoto engela otele matongolo ilongwelelo e babondo e ilongwelelo e babondo e. Ntonde wa osala.
Citoyens, Antoniens, l'hymne sacré de votre solidarité, fièrement saluez l'emblème de votre souveraineté. Congo, dans pays Congo, des aïeux.
Nous assurerons ta grandeur. Rends Dieu pour ton soleil, rends Dieu, tu prends Dieu, jour sacré soit les témoins, jour sacré et immortel, c'est matin liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Asante sana, asante. Na kabla ya kuendelea na sherehe yetu hii, watu wengi wanaweza kujiuliza watu wamekuja kufanya nini hapa. Waliko mbalimbali, vitengo mbalimbali vya serikali ambavyo vimejumuika nasi katika sherehe hii ya leo. Sherehe hii ni uzinduzi rasmi wa hoteli hii ambayo inaitwa Hotel Katungulu. Unajua watu wengi sana wako hapa sababu ya kuzindua. Na uzinduzi huu tunakwenda kumwalika, sijui kama tayari kukata riba ishakuwa tayari.
Hamjambo wa ndugu wapenzi, hamjambo wa ndugu wapenzi. Sisi hapa mbele ya riban ya mzinduo wa Hotel Katungulu, pembeni yangu hapa niko na delegation ya chef de service wa tourisme. Ni yeye ndiye responsable ambaye anayeangalia mahoteli zote zilikuwa mteritwari ya Fizi. Dairi nimeshukuru paske mliwahi kukumbuka kwa kuweza kumwalika akutaniwe katika mzindo huyu. Pembeni yangu niko na maservice étatique de l'État, un chef de service de DGM, le sous-proved ambaye anaangalia shule zote katika sekta yetu ya Tanganyika, niko naye hapa, nikina waprofesera ambao wanaonizunguka, nikiona pale pembeni pia naona madelegation ya MCZ iko hapa mbele yangu. Kwa hiyo bila ya kuponda muda, haya ambayo tu tunafanya hapa yangipashwa kufanyika pale kumulango, watu wote wangipashwa kuwa kule nje kule avant que si tuingie humo, njoo kawaida. Alors na vike kila mwanzo inakuwa ni mazito. Leo huyu chef de service wa tourisme anaweza kaseme mimi tangia saa hii nakatala hii act ambayo inafanyika hapa. Nani anaweza mkamata kumkono? Hakuna, parce que yeye ndio patron de patron wa manani wa mahoteli zote tunazo hapa katika sekta yetu ya Tanganyika. Na bila kuponda muda, vike tuko na madelegation zote hapa kwa jina la chef de kwa jina la administrateur du territoire de Fizi, pia kwa jina la chef de secteur de Tanganyika Monsieur Mulondani Mwimi wa John, tumekata rasmi na kuzindua mkutano huu kirasmi, yani kiserikali, yani tangu leo tumefungua mkutano huu wa ama mzinduo wa Hotel Katungulu kwa maendeleo ambao vijana wa Katungulu wanafanya. Tayari tu d'abord tunawafelicite muakte mnafanya katika eneo hii. Watu walikuwa mkuhangaika wakati gari zinaharibika, tutalala wapi Katungulu? Na sisi pia tukitoka Baraka usiku na tuingilia Baraka, tutalala wapi Katungulu? Tunapita moja kwa moja. Mais alors vraiment avec acte mnafanya ni acte mzuri sana, na ndio maana mnaona chef de service wa tourisme amealléger situation na mapénalité yenye zingipasha kuwa hapa. Tukitafuta parce que mmeona tulikuwa tunabakia tunaulizana eske machambre zinaeneza ama namna gani, ama namna gani.
Tulifunga macho, naye pia alifunga macho, nilimwambia sema acha. Kila mwanzo ni magumu, na watakaofanya nyuma wasifanye tena hivi, na wakamate zile meziraje ambazo zinaruhusiwa na serikali kutia hotel ile mashambrette. Kwa hiyo kiserikali tumefungua tangu leo kwa tarehe ya leo ndani ya hotel yetu ya Katungulu. Benu Katungulu mwakole. Mwakole longe. Longo mwakole. Mutaanza kuona wageni wa kila aina juu ya hii nyumba yenu mnatia hapa. Na hata mimi nikatoka kule ama chef de secteur anatoka kule, anatoka hata pale kwake Lusenda na anakuja kulala hapa. Kwa juu kuna nyumba za wageni. Aksanti, tuendelee na sherehe zetu. Okay. Na nimerepase microphone kwa mkubwa wa tourisme. Musikie ambaye atakayosema autour ya ma critères ya hotel. Prenez ça, monsieur le chef de tourisme.
Ndugu zangu na wasalimu wote, vraiment na félicité sana initiative, malgré j'ai constaté kuko insuffisance ya mingi, ma irrégularité iko mingi. Muniite Augustin Mbomba Balibanga, ni chef de bureau wa service ya tourisme mu territoire ya Fizi. Territoire ya Fizi iko na 15 786 km carrés, 4 secteurs, 18 groupements et 171 villages.
Abo?
Kitchen Revolution.
Hey, wacha kununa, hebu cheka kidogo baby, utafanya fo kinipa kisogo. Hey, kutafuta na tafuta ila maisha bado. Sheri, punguza kupenda ligo, usipende ligo, doliwaga mwana wa godo. Utani wa baby acha hiyo, utani wa switi, tafadhali usifanye hivyo baby. Onja kaine baby, onja kaine switi, nakupendaga sababu na unagawe. Ule wange, nyuma nikiona obe, ule wange, baby, ule wange, ule wange, hey, ule wange, ituma nikiona obe, ule wange, baby, ule wange.
Nina wasiwasi zako na wasiwasi, kila tena wapi taumiza yangu nafsi
Wapi
zako na wasiwasi, kila tena wapi taumiza yangu nafsi, my baby.
Usinikatae kisa mimi sina mbongo, ukanitupa njiani mimi kama mzigo, ukawafuata wenye pesa Patrick Mzigo, Gilbert akakuteka akina Emewa Emado. Utani wa baby acha hiyo, utani wa switi, tafadhali usifanye hivyo baby. Onja kaine baby, onja kaine switi, nakupendaga sababu naonaga we. Ule wange, nyuma nikiona obe, ule wange, baby, ule wange, ule wange, hey, ule wange, nyuma nikiona obe, ule wange, baby, ule wange.
Niaje mzee baba?
Safi.
Eh bana. Performance ilikuwa vizuri sana. Naona watu wameshangilia vizuri sana.
Asante. Nyumbani
Asante sana. Ningependa nijue furaha yako ikoje wewe kujikuta hapa Katungulu.
niko na sababu yangu kubwa kusimama hapa ni furaha kubwa.
Asante.
Mwana Katungulu kwanza, gisi unapaona, we gisi unapaona ni fasi yenye kuko limite.
Okay. Katungulu tupo.
Ni kijiji kabisa, ni kijiji.
Kwa maendeleo ya Katungulu tupige kwanza makofi kama Katungulu tupo.
Lakini mtu mwalizaliwa hapa anatengeneza kitu kia hivi. Ndio maana kipindi aliniambia nikasema lazima nipite.
Walisemaga hivi, kila mtu na kwako, hata kama uko wapi kukuna nyumbani.
Mimi niko msafari naendelea masho, lakini nikapita.
Okay, okay.
Ni kitu kikubwa, nasikia bien na watu wanatupokea bien, tunafanya performance nzuri na watu wako wengi, c'est bon
Play.
Asante sana. Na hivi watu Baraka wanakuwa wanakusubiri sana, maana wanasubiri uende kuwaburudisha kule.
Katungulu tupo.
Inakuwaje? Unaona kama umechelewa kidogo kwa hapa.
Tunapenda hapo tucheze tufurahi kwa sababu
sana.
Umechelewa sana.
nyumbani kuna maendeleo.
Nachelewa sana maana nina kontra na watu wa Baraka, lakini nilifanya hii kwa heshima na upendo wa tarafa letu la Fizi. Wote ambao wako nje, watoto wa Fizi walikuwa wanafanya kitu kia hivi ni vikubwa sana. Ndio maana niona ni msapoti bila condition hata moja. Ndio maana nilipita mjia, nasema ni munjia nisimame hivi naendelea.
Asante sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana.
Katungulu tupo. Yo, thank you very much. DJ, weka Neema. Neema. Mr. Junior featuring Mr. Gabe. Weka Neema. Tunasema nini hapa? Ni kwa sababu ya maendeleo nyumbani Katungulu. Lazima tusupport kijana wetu. Sawa DJ?
Tunakwenda ikazidi kugonda, Nakupenda sana moyo wangu mama, nakupenda sana moyo wangu mama, nielewe, nitambue mama, nikushike watushi wapagawe nielewe, nitambue mama, nikushike watushi wapagawe pamotenda wochwa aleopewa neinose pamotenda wochwa aleopewa neinose nobe pewa neinose nobe aleopewa neinose nobe pewa neinose nobe pewa neinose mama mutu nakwenda ona mimi nakonda nakula na kuwaza umutima wetu kwenu naoza wewe kwangu neema na weke lawama kwako mimi nimedata macho yako yanang'aa kama nyota wendo wangu nakupenda kwa mwingine sitokwenda.
DJ, tunasema Super Damas tayari anawasili hapa, atachana hapa kidogo. Bwana Super Damas, watu wako hapa.
Apeti, apeti. Apeti, apeti. Makofi basi kwanza kidogo. Mbona wengine hawachangamuki? Makofi kwanza kidogo. Mbona hatupendi? Asante sana. Makofi tafadhali. Asante. Tangu zamani kuzaliwa mwisho kufa, nilipotoka toka tumboni mwa mama nililia, kumbe nililia dunia. Sherehe yangu ilikupikwa, kukesha na kuimba, eti twabotelwa mchongo. Ale twende, siku yangu, siku yangu, siku yangu, siku yangu.
Salongo. Yeah, Super Damas, Sniper, c'est ma poche, Yesu Club. Mutalia sitajua, mutanita sitaitika, mutateta sitajua, machozi yangu sitayaona, wema wangu mtaujua, mziki wangu mtaukumbuka, nami pia tawamisi. Msikose kushiriki kwenye msiba wangu. Tangu zamani kuzaliwa mwisho kufa, nilipotoka toka tumboni mwa mama nililia, kumbe nililia dunia. Sherehe yangu ni kupikwa, kukesha na kuimba, eti twabotelwa mchongo. Kwenye ngoma walipiga vinanda na vinanda vililia, ila sikia majanga ya dunia. Walioniimbia kwa furaha ndio watakaoniimbia siku ya kilio. Machozi yanidondoka napofikiri juu ya siku yangu. Sina budi, sina jinsi ningefanya. Mtalia sitajua, siku yangu mtanita sitaitika, siku yangu mtateta sitajua, siku yangu machozi yenu sitayaona, siku yangu wema wangu mtaujua, siku yangu mziki wangu mtaukumbuka, siku yangu nami pia tawamisi. Siku yangu msikose kushiriki kwenye msiba wangu. Mwenzako akifisha ni hali ya kutisha, potea dakika 3 huwezi kufa na kitu. Sahau kazi, omboleza mwenzako, leo kwangu kesho kwako, maneno ya tangu na tangu. Dunia ndo ilivyo, Mwenzangu hapo sikia, wengi tungali na ishi tupendane, mwisho wetu ukifika hatuwezi onana. Sijui nitafia mbali na familia ama marafiki zangu watanililia, adui zangu wanawinda uhai wangu, ila nategemea Bwana toaye na kutwaa. Siku yangu ikifika, wamama watalia, wababa watalia, wasoko watalia, na wenzangu wa mziki na kamati kuu la Baraka Flava, Bate Rashid, DMS, Abdan, Mishanja, Baba Milita, Simoki Bambula, John Blanco, Adwa A. Siku yangu mutalia sitajua, siku yangu mutanita sitaitika, siku yangu mutateta sitajua, siku yangu machozi yenu sitayaona, siku yangu wema wangu mutaujua, siku yangu mziki wangu mutaukumbuka, siku yangu nami pia tawamisi, siku yangu msikose kushiriki kwenye uzima wangu, mutalia sitajua, siku yangu mutanita sitaitika, siku yangu mutateta sitajua, siku yangu machozi yenu sitayaona, siku yangu wema wangu mutaujua, siku yangu mziki wangu mutaukumbuka, siku yangu nami pia tawamisi, siku yangu msikose kushiriki kwenye uzima wangu. Yeah, itakisema tunza kwetu baraka, uza mbingu ni kitabu, mbembo asomi ema maisha yenyewe. Super Damas, siku ikifika ndio inafika, haigongi wala kubisha hodi. Ala Sniper sema push Baraka Flava tu Peace upendo.
Okay, makofi kwanza kidogo. Tuendelee tusiendelee? Ebane, kama tuko hapa ni kwa ajili ya Gilbert Jackson, ni kwa sababu ya maendeleo ya kwetu Fizi kwa ujumla. Nadhani na ndio maana tumeshiriki hapa na tunakuja baadaye, tunakuja.
Les mots de félicitations et d'encouragement de la synergie des intellectuels du groupement Basimukuma Nord, CGB en sigle, à l'occasion de l'inauguration de l'hôtel Katungulu. Mesdames et messieurs, distingués invités, à vos titres et qualités respectives, bonsoir. La synergie des intellectuels du groupement Basimukuma Nord, la CGB en sigle, est animée par une allégresse infinie à ce jour qui resta historiquement inoubliable de la naissance d'une personne juridiquement qualifiée morale qu'est l'hôtel Katungulu. Mesdames et messieurs, la CGB qualifie cette journée historiquement inoubliable car non seulement parce qu'elle est consacrée à l'inauguration de l'hôtel Katungulu, mais également et surtout parce que c'est toute la première fois dans l'histoire de ce sous-village qu'il soit érigé un édifice de ce type. Alors que quand nous faisons recours à l'icône ou l'image de ce sous-village, nous constatons que certains de nos arrière-grands-parents, certains de nos grands-parents, voire nos parents, avaient la capacité financière. Hélas, personne n'a songé à faire des choses pareilles. Et pourtant, leur mouvement vibrait, non seulement dans le territoire de Fizi, mais aussi dans la sous-région, car des sources historiques nous témoignent que certains fils de ce sous-village pratiquaient les trafics sous-régionaux à travers les pays comme Ouganda, Rwanda, Burundi, Tanzanie et consorts. Tel est le cas des noms des villes Biando, 1000 dollars, Petit Patron et consorts. Tous ces noms se trouvent dans ce village. Et finalement, tout cela en vain, étant donné que personne n'a réussi à faire de telles choses. Mesdames et messieurs, loin d'être ingrat, la CGB adresse son sentiment de gratitude et de satisfaction à l'initiateur entrepreneur du présent hôtel, De pouvoir accepter de mettre ses moyens financiers dans une telle aventure qui ne doit pas lui rapporter des fruits à l'instant donc aujourd'hui.
Ya mbele sisi kama vile wajomba wake na kijana huyu ambaye amefanya hii kazi hapa, tunakwenda kuwashukuru au kumshukuru kwa neno ambayo amefanya ya kabambi sana, kwa sababu ni kijana ambaye ameleta maendeleo katika kijiji hiki cha Katungulu. Sababu hii ni parmi mafacteur ya development ya mugini. Mugini kama haina nafasi ya kulala wageni, watu wote wanapitaka tu, wanasema tutaenda lala fasi fulani, eske kuko hotel. Na kijana huyu amepata ile mawazo ya kusema tutafanya hoteli kwetu, kama vile mwimbaji mmoja amesema, ameimba hapa aseme omboka au omboka. Aliwaza nyumbani akasema ya kwamba nitaenda jenga kwetu, ijapokuwa ni Katungulu ni village, lakini nitaenda jenga hoteli kwetu. Na hiyo ni sifa ambazo tunamrudishia kijana huyo. Mungu azidi kumbariki. Neno letu la pili ni kusema juu ya importance ya hoteli hapa Katungulu. Wandugu, tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo. Watu wanaendaka fasi wanauliza walisema nini. Watu wafatake zaidi sana chakula, lakini neno ni ya lazima zaidi. Neno letu la pili tunasema ya kwamba edifice hii au jengo hii kwa familia ya Bwana Baombwa ndio tunajiadrese kwa hayo sana, isikuwe source ya conflit, isikuwe source ya conflit ya gestion ya hoteli hii. Mulikutaniwa muko na amani ya kudumu, lakini hoteli hii itakuja kuwa mojawapo wa conflit kwa sababu familia wanakosa kujua kama hii ni entreprise. Hii ni entreprise ambayo kijana ule amefanya, na kama amefanya hii entreprise ni kwa sababu ya kusaidia nyie jamaa hivyo hivyo. Kwa hiyo Papa Baombwa na familia yako tunakuambia kwamba hii edifice isikie kuwa source ya conflict, kwa sababu watu watakushota vidole. Mie niko na mgeni lakini Baombwa alikataa kunitilia mgeni wangu pale. Hii ni boutique, ni sous forme ya boutique, ni kama vile mtu angilifungula boutique yake. Na kama mtu anafungula boutique, hautaenda kila siku kulomba alimeti, hautaenda kila siku kuboutique kuenda kulomba nguo, hapana. Unapata mgeni Katungulu mzima, inakuwa twende tulalishe kwa hoteli ya Baombwa, twende tulalishe kwa hoteli ya Gilbert. Hapana. Sisi kama wajomba mtu tunasema ya kwamba isikuwe source ya conflit. Unaweza leta mgeni leo anakuja analala, lakini isikuwe comme d'habitude kila siku kila siku kila siku. Ile haiwezi tuma hii mugini inaendelea. Kwa hiyo kama vile mkuu wa sekta amezindua hii hotel, amezindua rasmi leo, na tunajua ya kwamba tunaweza sensibiliser vijana wa Katungulu, wao ndio watakuwa wa kufanya marketing ya hoteli hii, na ndio wenye watatuma watu wanakuya wengi kulala kwenye hoteli hii. Monsieur le chef de secteur, monsieur le commandant PNC, monsieur le commandant FARDC et tous les autres peut-être qu'on ne saura pas comment vous répertorier. À ces mots, nous disons merci.
Cha kwanza tunakaribisha Hotel Katungulu, tunaambia karibu karibu Hotel Katungulu. Cha pili nitasema nini? Ningeweza kusema sasa vile lugha mwenzangu alisema pale, mwenyewe alikuwa predecessor wangu hapa, alisema mbele yangu. Ninaweza kusema kama gérance ya hotel, kugérer hotel ama kufanya commerce, kitu cha kwanza ni kujua kukaribisha wa client, kujua kama client njo mwenye mali yake hapa. We Mikila hotel, Mikila iko yako. We Katungulu hotel, Katungulu hotel iko yako, unaijengea wa client. Client tukamate client kama mukwe. Warundi wanasema umukulia umukurienu mukwe. Nikisema client njo mwenye hapa. Haiko fasi ya basi uma, haiko fasi ya balala, haiko fasi sio ya banani na banani, iko fasi ya client.
Mwenye atafika hapa mumkamate na mikono miwili. Usingoe juu unaona unafika hapa mkamate na mikono miwili. Kamata watu yote ku niveau moja. Wa client d'abord. Wapoliticien wetu wanasema le peuple d'abord, mais sisi tutasema le client d'abord. Hapana mshimuma, hapana mulala, hapana nani, hapana nani. Client kwanza parce que tuko mu business. Maendeleo ile ndio kidogo nilikuwa nayo ya kusema kama conseil napatia ndogo yangu mwenyewe nazaliwa anaitwa Hotel Katungulu, mimi naitwa Mikila, niko grand frère yake. Alors conseil nampatia akamate wa client kwanza, client njoo mwenye hotel. Na waza wengi wananifahamu, wakiniona pale kwa hotel wanakuwa wananiconfondre. Eske njoo mwenye hotel? Njoo huyu. Lakini siku hiyo ukifika pale, kama ni maji ku toilette na kubebea maji ku toilette. Pour que unipatie franga yako, pour que kesho niendelee. Kama mnaona navala tricot, ni grâce ya ile hotel. Ile hotel njo tunatumikia. Mwenye hotel conseil nakupatia na wewe ukuwe mtumishi wa hapa. Usitegemee watumishi wengine. Wewe kwanza uko mtumishi numero 1. Maendeleo namalizia pale.
Eh? Eh. Eh. Mokata. Mokata, bako kata kata. Jambo na bon appétit tena. Sika ningepata simu yangu pale chini. Ewa. Njoo hivi. Charger yangu naenda wapi? Unanikosesha moto acha Mungu. Chomole charger njoo. Ndio hiyo. Hapa. Utaongea na watu hiyo. Mpaka nimuongeleshe. Ah, wewe tu kaongea nao.